Tumekaa naye kwa miaka 9 na sasa hatujaweza kufanikiwa na mtoto, lakini nilikuwa nafikiria hivi niweze kutafuta mrembo kidogo hapa ili aweze kutusaidia na mtoto.
Ati
Nilikuwa nimepanga hivyo, like, nilikuwa nataka nikueleze, but nilikuwa nashindwa vile nitakueleza.
sasa ukanileta huku nielezee hiyo story huko.
Sasa unajua ni bibi yangu, unajua nakupenda.
You are not even no wonder ulinibuyia dress na I can see my dress is almost like hers.
Hapana, hapana, unajua sasa
What?
nilikuwa nataka
No. Hata sitaki kukusikiza. Me and you we done. I don't care about anything.
hapana, sasa
Just leave me alone. I don't want.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. And I'm going to give us a second kwa wenye tumefika, hatuja subscribe, tunashangaa tutajoin aje hii familia, tutajoin aje the reunion show. This is the chance for you to join our family. So I'll give you a second so that you can subscribe. Okay, thank you so much for your support, and of course, kama kawaida tunajua if we want to watch the two bangers today, all we need to do is give this video a thumbs up, and so that we can, ikifika tu 2K, 2000 likes, hiyo ndo minimum. Ikifika tu banger after banger after banger, and you have been doing a good job, so very soon hata sisi tutawa surprise tu, mtaona. But I am back in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm very fine kabisa.
You're fine? Nataka usalimie angels,
Jambo jambo yote, mi naitwa Philip.
waambie jina. Philip, uko salama?
Yeah, kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Hi.
Hey, how are you?
I'm fine, thank you. How are you?
I'm good.
Nataka usalimie angels, waambie jina.
Hi, Angels. Yeah, my name is Lillian.
Lillian, how are you doing today?
Yes. I'm doing better. I thank God.
Okay.
Yeah.
You are not feeling well ama kila siku you're doing better than the previous day?
Yeah, I just have to thank God because today is not like yesterday.
Oh wow, that's an insight.
Yes. Yeah.
Yeah, we thank God for today, si ni kweli?
Yeah. Yeah, for today, yeah, true. Yeah.
Okay, karibu sana.
Shukran.
Aya, hi.
Hi, I'm good.
How are you? I like your dress.
Thank you so much.
Nataka usalimie angels.
Hi, angels.
Waambie jina.
My name is Rose.
Your name is Rose. How are you doing?
I'm doing better and I thank God.
You thank God.
Yeah, niko salama kabisa.
Uko salama kabisa. Okay, karibu sana.
Asante sana.
Yes. And of course, Mr. Philip, nashukuru sana mmefika hapa siku ya leo.
Asante.
Najua ulinieleza kuna wageni tunatarajia na naona kila mtu amewasili, si ni kweli?
Kabisa, yeah.
Yes, so now I want to give you this opportunity because here we like knowing people, tunajua mahusiano yao ni gani, so that hata tukianza mazungumzo tunaelewa mambo ilianza wapi na inaelekea wapi, si ni kweli?
Sasa.
So I want you to introduce us to Lillian again, utuambie mahusiano yenu ni gani, mumejuana for how long na mumekuwa aje? Yes.
Okay, kwa majina ni vile nilimesema naitwa Philip. Mimi niliweza kumjua Lillian 9 years ago.
9 years ago.
Yeah, tulikuwa shule. Mimi nilikuwa university, alikuwa pia mbele yangu university.
Oh. Oh, okay.
Yeah, so wakati tulikuwa shule niliingia kama anatoka.
Oh, yeah, alikuwa anatoka.
Amegraduate na mimi ndo na join.
Kwani okay, we are talking about 9 years. Kwani uko na miaka ngapi sahi?
Kwa sasa niko na 31.
Oh, uko na 31. Oh, wow.
Yeah.
Na wewe uko na ngapi, Lillian?
Niko 36.
Ah, okay. So ya akitoka na wewe ndio ulikuwa unaingia.
Nilikuwa naingia.
Okay.
Actually nilimjua nikiwa high school kwanza.
Ah.
Ni wa kwetu nyumbani.
Oh, okay.
Yeah.
Aha.
Kutoka hapo nikaenda graduation yake, mimi naingia na anatoka. Nikaenda graduation yake.
Na pia tukaanza mahusiano kutoka hapo.
Oh, mkaanza sio hivyo ndo ulikuwa unatupeleka hivi ndo utuambie mkaanza. Mkaanza mahusiano kutoka hapo.
Nilikuwa nampenda tangu kitambo sana.
Okay, so uliona tu a pretty girl mwenye amejipanga kimaisha, ako na degree yake hapo, anafanya mambo yake, ukampenda.
Yeah. Alikuwa pia mwerevu sana.
Ah, okay. So mkapendana.
Hivyo yeah.
Mkakuwa girlfriend and boyfriend.
Boyfriend, yeah.
Okay.
Yeah.
So mlisurvive aje yeye akiwa chini ya, akiwa maybe ushamaliza unafanya mambo yako na yeye bado hayuko into the world?
Since alikuwa ameniassure he loved me and of course I was mature than him, I had to wait for him.
Okay.
So while ako shule, we were still together, but I patiently waited for him to finish so that we could get married.
Okay. Okay.
Yeah.
So ukamaliza ukatoka huku nje na mkakuwa bado pamoja.
Yeah, tulikuwa 9
Na imekuwa 9 years ever since.
Yeah.
years ever since, yes.
Okay. So are you guys married?
Yes.
Mko pamoja ama bado nyinyi ni girlfriend na boyfriend?
We are married. Yes.
Okay.
But not fully. We have already now done up to pre-wedding.
Oh, up to pre-wedding.
Ruracio, yeah.
Oh, ruracio.
Yeah.
So umemfanyia ruracio.
Yeah.
Oh, wow, that's beautiful. I'm happy for you guys. So next ni nini after your ruracio?
Sasa ni kuweza kwenda kwa wedding.
Okay. Okay.
Tutakualika.
Mtanialika. Sawa, asanti sana. Mimi na Angels tutakuja, si ni kweli? So hiyo wedding yenye mna plan kufanya, is it like ile ya Attorney General, is it ile ya kanisa ama ni ile traditional kwanza?
Kabisa kabisa. Tutafanya traditional.
Oh, mtafanya traditional.
Tutafanya traditional, yeah.
Okay, yenye wazazi sasa wanakuja wanajuana, wanasema sasa huyu ni wenyu hivyo.
One, yeah. Ni,
Okay, but so far your parents know each other.
Yeah, wazazi kwa sasa wanajuana.
Juu ushafanyiwa ruracio.
Amefanyia ruracio, wanajuana kabisa.
Okay. So kufanyiwa ruracio inamaanisha umepeleka vitu kadhaa kwao?
Nimepeleka, ya.
Okay.
Nimeshapeleka vitu ile tu tujaweza kupeana zote.
Okay.
But tumepeleka more than a half of what is required.
Okay. That's so beautiful. So now najua mmekuja hapa na you guys have been together for that long. Did he tell you why he wanted you to come to the show today?
No, he didn't. He just bought me a dress.
Okay. This one.
This one.
Okay.
He bought
It's very beautiful, by the way.
Asante.
Yeah.
So that was yesterday. He told me there's something he has been planning, but ni surprise. Ataniambia tukishafika that place ndio ataniambia, and I'm a bit nervous because sielewi what's happening.
Oh, you are a bit nervous. You don't know why mlikuwa mna plan hii ka getaway.
Yeah, sijui because really prepared me psychologically.
Okay.
Yeah, it really prepared me, but sijui ni nini hiyo alikuwa anani prepare nayo.
Okay.
But was just assuring me everything is under control. I'll take you somewhere. I hope you will understand everything. So that's why I'm here. I'm very eager to know what is planning or what he has planned.
Okay.
Sijui kama anataka kuanza mambo ya wedding. I don't know.
Okay. So let me ask, kwa sababu you guys are now planning the wedding and what not, na mmekuwa pamoja for 9 years. So na of course mmekuja hapa hii siku ya leo, watoto wako in the picture ama hiyo bado mnangoja until mfanye harusi?
For now, tujabarikiwa na mtoto yeyote.
Oh, okay.
And I even thought that I had a problem or him, but I went to the gyna.
Ah.
We have been through this journey, lakini alituambia I'm okay, there's no problem. I'll get a baby inshallah one day. So up to now tujabarikiwa na mtoto yeyote.
But you guys have been actively trying to get a baby.
Yeah, and we are still trying.
Okay.
Yes.
So for you it doesn't matter mkipata mtoto kabla wedding ama after wedding.
Mimi what matters to me the most right now is the baby. Hata nikapata mtoto nifanye wedding after 5 years, after what, me I'm okay. I just want the baby.
Oh, you just want the baby. So is it something like ni pressure kwa ndoa yenyu ama tu ni kitu yenye mna akikuja siku yenye atakuja ni sawa?
Yes. For us, me and him, we've been praying to God atuletee mtoto. Hatuna any, okay, we need the baby, but hatu pressurize each other. But side ya kwao, si unajua tu wazazi Now that being that mimi nilikuwa ahead of him a little bit, the parents his wako on his neck like, "Hey, hizi miaka imekuwa muda mrefu sana, imekawia, what's happening? We need a grandchild, what's happening?" So mimi na yeye, okay, we know bad, but kwa roho yangu kidogo unajua unashtuka, 'cause yeye ananiambia ako sawa, tutangoja God ataleta mtoi, but inside his heart sijui, 'cause sasa unajua wazazi wakiget involved, yeye anaweza niambia tukiwa na yeye, but akienda kwenye wazazi wake wako, I don't know what they normally talk.
Okay.
But for him hajanipea pressure yote na stress.
So nyinyi kama couple mko sawa, but your family wako involved na wanakupressure.
Kidogo wananiambia kwa sasa, unajua nilikuwa nikimjua hakuna mtu alijua, nimekaa naye miaka 9 na kwa sasa nimefika third floor, eh?
Yes.
Third tier, eh.
Okay. Yeah.
So kwa relation nilikuwa naulizwa, walikuwa na expect niende na mtu mwenye ananisaidia.
Oh, so
Wanataka mjukuu.
kwa rorasha ulikuwa uende wewe unarorashia huyu lakini una mtu anakusaidia hapo.
Anataka mjukuu. Na
Okay.
nashika mkono. So hiyo ndio imekuwa challenge.
Okay.
Yeah.
So hiyo ndio imekuwa challenge kubwa sana kwa.
Kwa kwangu zaidi, si kwake, but kwangu na kwetu.
Okay.
Yeah.
Lakini nyinyi mnasema mnaomba Mungu na mlienda kwa hospitali mkaambiwa mko sawa. Si ni kweli?
Yeah, tuko sawa kabisa.
Yes. And of course tunaelewa hapa siku ya leo kuna a lady here anaitwa Rose na najua ni wewe uliniambia she's still going to come here today and she's here.
Yeah.
Si ni kweli? Sasa nataka we get into why wewe umeamua huyu msichana akuje hapa leo na kwa nini pia uliamua kuinvite mke wako.
Yeah. So nilikuwa nataka nimweleze mke wangu vizuri kwa upole kidogo kwamba tumekaa naye kwa miaka 9 na sasa hatujaweza kufanikiwa na mtoto, lakini nilikuwa nafikiria hivi niweze kutafuta mrembo kidogo hapa ili aweze kutusaidia na mtoto.
Ati
Nilikuwa nimepanga hivyo, like, nilikuwa nataka nikueleze but nilikuwa nashindwa vile nitakueleza.
sasa ukanileta huku nielezee hiyo story huko.
Sasa unajua ni bibi yangu, unajua nakupenda.
You are not even, no wonder ulinibuyia dress na I can see my dress is almost like hers.
Hapana, hapana, unajua sasa
What?
nilikuwa nataka
No. Hata sitaki kukusikiza. Me and you we done. I don't care about anything.
hapana, sasa
Just leave me alone. I don't want even to be here.
Lilian.
I don't want. Sitaki. I'm done.
Lilian, tutulie kidogo.
Ni nini huu mwanaume? Mbona angeniambia tukiwa kwa nyumba? What is the embarrassment?
natulia tu, mambo itakuwa sawa.
Kwa nini mbona nilete mbele ya watu hivi kuniembarrass? Kwa nini nyumba hatuna angeniambililia huko ama?
Hebu tukuje tafadhali.
Eh? Ni nyumba hatuna ama? Why did you do this to me? Why? Mbona ulinifanya hivyo?
Hapana, sasa unajua nataka kueleza kwa upole, sababu nilikuwa nataka nikueleze kwa upole.
Mbona ungeniambia kwa nyumba? Hata mimi usinikaribie.
So let me ask you something. Ati umeleta huyu msichana ndo uambie mke wako nini?
Niweze kumweleza sababu hatujafanikiwa na yeye ako sawa.
Ya, ako sawa nini?
Tunaweza pata mtoto naye alafu atuchungie.
You are not even serious.
Akuwe mtoto wetu.
Hata hauna aibu.
Ngoja, what do you mean mnaweza pata mtoto na yeye alafu huyo awachungia?
Nilikuwa nataka hapana, hapana.
Mimi ni housemaid wa kuchunga mtoto. Oh.
Si mke wangu uelewe kidogo, vile nakueleza.
Naelewa nini? Naelewa nini?
Nilikuwa nataka anisaidie tupate mtoto, pia tutamlipa pesa zake.
Ati unaendanga church?
Naenda church.
Unasikianga kenye inapreachiwa huko? Are you doubting your God?
Lakini
9 years.
but now unaona sasa imekuwa muda.
Haujaiona watu wanakata 15 years na wanazaa later?
Lakini sasa unaona tumekaa kwa muda.
Muda 9 years. Are you God? Are you God?
Lakini sasa unaona nilikuwa nafikiria tu.
Sarah alikaa how many years na Mungu akambariki na mtoto?
Sasa tutaambia nini wazazi? Sasa tutaambia nini wazazi?
Wazazi ni nini? You told me you love me and your parents will not interfere.
Hata unaona hata alisema no, they said hatutafanya wedding before tupate mtoto.
You know what?
That is what your parents said. No wedding before a child.
Yes, they need a key. Yeah. In fact hata kulikuwa na some balances ya ruracio yake.
Okay.
So I was to clear last week, lakini walikataa, walisema tuweze kupata mtoto.
I don't care about ruracio. I don't care about ruracio. I don't care about wedding. Zinaweza kaa. What matters is our marriage. No, tulikuwa tumeagree tutakaa until God atu bless.
Lakini sasa
Okay.
So what is all this?
So let me ask you, huyu mna plan kupata mtoto na yeye aje?
Mimi ilikuwa tu hapana, bado.
Ama already hata ako na mimba. My goodness.
Nilikuwa nataka nimintroduce vizuri ili akue ajue tunaweza nataka kupata naye.
Unadanganya bado ni huyu ako na mimba huyu.
Hapana, hana mtu, hapana, na hata ndio na introduce leo mara ya kwanza.
Ah, huyu ako na aya.
Okay.
Philip, I don't want to hear anything.
So unataka tusonge tu, mke wako akisonga tunasonga kwa sababu wewe ndo umemfanya akuwe hivi venye yako saa hii. Ni sawa mzee?
Sitaki kusikia anything.
Yes.
I don't want to hear anything. In fact, nimekushangaa. You know how much I respected you. I don't care.
But I love you now. Nakupenda sana unajua.
You cannot love someone na umfanyie hivyo.
Yeah.
Mapenzi ni kuvumiliana. Ungenivumilia until the end.
Lakini nikuulize hata wewe Angel, kama ni wewe, tangu 9 years ago we have been actively in sex for the last 9 years.
Okay. Okay.
Lakini hatujafanikiwa na mtoto. Na pia miaka yake
But what did the doctor say? Gyna alisema nini?
alisema tuko
Alisema I'm okay, I'm fertile.
Okay.
Naweza pata mtoto.
basi na hakuna why?
So wewe unajuaje hakuna? We ni Mungu.
Okay.
Yeye pia aliona daktari mkaambiwa nyote mko sawa.
Tumeenda wote, tukaambiwa tuko wote.
Okay. Okay.
Unajua ingekuwa eti mimi ndio yeye ako sawa, mimi siko sawa, angesema ameshindwa kungoja.
Ingekuwa issue ingine.
But we are all okay and we are just waiting upon the Lord.
Yeah. Yeah.
You don't trust God.
But you see now it's almost menopause. Yeah. She's now 34, 9 years to come.
She's almost in menopause. 6.
You are even embarrassing me.
I'm not embarrassed. That's the fact.
Unani embarrass. 36. Sarah alikuwa 90 years old na akapata mtoto. What is 36 years compared to God? What is 36 years?
Sasa hebu niulize, wewe uko na miaka ngapi Rose?
Niko 25.
You're 25.
Yeah.
Okay. So what was the arrangement here? Do you know this man?
Yeah, tulipatana na yeye hii mwaka ikianza.
Nataka usonge hapa ndo nikusikize tafadhali. Kuja tu hapa. Ndo nisikie. Ma'am, I want you to stand here with your husband kidogo. Nisikie huyu.
I don't want him.
Tulipatana na yeye hii mwaka ikianza.
Kuja tu, songa tu basi. Kuja hapa kando yangu then. Come here.
Mi simtaki kabisa.
Humtaki. Mulipatana na yeye?
Tulipatana na yeye this year ikianza.
Okay.
Alikuja tu kwa ofisi yetu.
Okay.
So akaniona, tukaanza kuongea, we exchanged numbers. And now we started sharing. Venye tu naweza kuwa tu mpoa kwa customer and we started talking very well. The relationship wasn't as in ati ikue intimate or something.
Okay.
And you know she's a very good lady. She understands.
Nyamaza, nyamaza,
Ukweli.
So what happened, tulianza tu kuongea polepole, dealing with him even in business and alikuwa anakuja sana sana kwa job.
nyamaza.
Okay.
So now he started kufunguka kwangu, akiniambia what is happening in his marriage. Akaniambia wife yake hapati mtoto for the past 9 years, wamejaribu hawapati.
Okay.
So he gave me this idea. I'm young, I'm 25.
Yeah.
So when you ukiget opportunity, I know I'm very young, and kupata mtoto and kusaidia, like you are helping a friend, it's not bad.
You think you will remain 25 forever? You are young. Ujana ni moshi. You are helping a friend to get a baby.
I was helping a friend.
So how are you helping a friend? Mnapata mtoto aje, alikupatia idea gani hiyo?
So aliniambia there's money involved.
Okay.
Yeah.
So you are after money.
How much money?
He told me 100,000.
Oh, just 100K.
And also he told me that he'll take care of me when I'm pregnant and even when I deliver, he'll take care of me.
Okay.
Actually right now amelipa nyumba for 2 months.
Nyumba yenye wewe unakaa amelipa for 2 months.
Because aliniambia nihame penye nilikuwa kwa sababu mtoto wake haezi lelewa hapo.
Okay.
So akaniambia nihame, akafurnish nyumba na akanilipia for 2 months prior.
Okay. So lakini mumefanya anything ama bado hamjakuwa intimate or whatever?
So aliniambia kwanza he wants to kupatia the idea to the wife so that they will see what will happen.
Okay.
But
He lied to you. Hata Angel Ebo muangalie, she's even pregnant. She's already pregnant. She's just lying.
Are you pregnant?
He never told me anything. Hakuwahi niambia anything. Na mseme ukweli, she's already pregnant.
Ebule. Are you pregnant?
As I can see. Why are you guys lying?
okay, sijatest bado.
You are not pregnant. No, it's yes or no.
Ujui.
Umesema hamjakuwa intimate. That means you cannot be pregnant for him because you have not been intimate. Si ni kweli?
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah, yes.
Eh. So alikupatia idea na ukabuy the idea, right?
Yeah, because
Uliona kama unasaidia hii familia by kuaccept his deal.
there's a child, as in it's a gift.
Hii hata ni uongo. You are
So why should I not gift the other person.
Okay.
Yeah.
So wewe you are doing this because there is money involved.
For me, it's only the money. I'll take your
You are trading your womb for 100 G's, msichana. 100 G's trading your womb.
I'm not trading my womb. I'm just helping a sister.
Aha. Wewe unaweza zaa tu mtoto wako hivyo umuuze upeane mama. Are you serious?
Apeani mtoto, anatupea mtoto ni wetu.
Wewe nyamaza, mimi sikuongeleshi.
Mtoto si wake.
Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wetu.
Na nani?
Si damu ni yangu.
Oso anakuzalia kuletea.
Hapana, anatupea mtoto sisi tutalea.
Ehe. Anawapea mkiwa na nani? Na amekwambia mimi nataka kulea mtoto wa mwanamke mwingine.
Si mimi nakupenda, mimi nakupenda.
I'm not barren. For your information, I'm not barren.
But you have not yet gotten the baby.
Kwanza, I even wanted to surprise you. I am 1 month old pregnant. So it is over. You go marry her, muendelee naye mzaane naye. Me, I am out.
Hapana.
Out. I am out.
Hapana.
You can't disrespect me that like that, then unaniambia hapana, hapana.
Sasa hiyo maneno yote
So ungekuwa unataka kuniambia, you could have discussed with me before umuende. So you went, mkapanga, ukamrentia nyumba, ndio unanileta tena mbele ya watu kuniambia what the fuck is that?
kumaanisha nakupenda, kumaanisha nakupenda kama siko nakutaka.
Unanipenda, hii ni humiliation, unanihumiliate au unipendi.
Kama hapana, siku humiliate.
Ungeniambililia kwa nyumba or anywhere else, si huku.
Yeah, sasa niulize mzee.
Si huku.
Hii huoni kama ni kitu mbaya sana? Huyu msichana anasema ushampangishia nyumba miezi 2, umemfanishia nyumba, umemweka hapo even before you talked to your wife. Umwambie, umuulize akubali ama akatae.
Hapana, si makosa wala sijafanyia makosa yote, sababu mimi ya kwanza mimi nilikuwa nimekaa naye miaka ngapi?
9.
Angel, elewa hiyo. Ya pili,
Naelewa ni mingi miaka 9, hatujakataa.
yeye ni mkubwa kidogo kwangu.
Ya
Okay.
Ya tatu, hapana, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
habala, mimi mkubwa, mimi mkubwa, ukinioa hukujua mimi ni mkubwa. Sasa ndio unakuja kuniaibisha mbele ya watu ati mimi ni mkubwa.
Si.
Angalia habala, hayawana.
Sasa Angel, unaona sasa?
Hayawana. Muone. Mimi hata mniache niende home, sitaki kusikia hizi vitu.
Tukuje tu.
Mniache. I want to go home. Hizi ni nini sasa?
Tukae hapa tafadhali. Let's sit here with me, sit here with me.
Hizi ni nini? Uff. Hizi ni nini sasa? What is this? Ni nini hizi? Mimi hata usinikaribia, umesikia? Sitaki kuona hata kwa life yangu.
Chukua kiti yako kuja kaa hii side ingine mzee.
Hadi una buy dress. Dress ndo zifanane, muangalie.
Sababu unampenda.
So uliwabaia?
Kaa huko naye. Unampenda huyu, si ndo?
Ngoja niulize swali.
Nakupenda.
Unapenda nani?
Nakupenda. Mimi sikumbuyia dress.
Haukumbaia hii dress?
Maybe
Hukumbaia, kwani ni coincidence? Mbona zinafanana?
ile tu nilimpea deposit kidogo.
Okay.
Yeah.
Alijuaje nitavaa dress kama hii na ni wewe kwanza ulibuy?
Lakini si watu wanaweza kuwa tu na nguo zinafanana. Mbona unaitake it personal?
Unajua kama ningekuwa nimejibaia mwenyewe si.
Mbona unaitake it personal? Why don't you understand your husband?
Hapana, yeye ndiye alibuy. Hata usiniongeleshe msichana.
Alafu Angel elewa, sijasema atakuwa co-wife. Ilikuwa tu atupee tu mtoto na pia aende zake, sisi tuendelee kulea mtoto.
Yeah.
Okay.
Alafu baada ya hiyo miezi 9 I mean, tukutalee vizuri for that 9 months, akipata mtoto atulelee mtoto like maybe 3 months.
Ngoja. Okay, akimnyonyesha.
Mtoto anyo.
Okay.
After hiyo sisi na mtoto wetu tunampeleka,
Mi hata
Okay.
tunaonyesha wazazi
sidhani kama nitanyonyesha huyo mtoto, 'cause kama if she's not appreciating the fact that I'm just kumsaidia kupata mtoto, what's even the point of kunyonyesha huyo mtoto?
Kwani?
Okay, sasa let me ask you something kwa sababu mke wako wewe umesema vizuri sana anakubebea mtoto, si ni kweli?
kabisa.
Which eggs are we using? Eggs za huyu ama eggs za mke wako? Because mke wako anasema yeye atalea mtoto wa mwanamke mwingine. Tunatumia nini hapa? Mnapata aje huyo mtoto? Are you going to do the actual deed ya kufanya sex ama mnaenda na huyu msichana kwa hospitali, daktari ajue venye atafanya, wewe na mke wako mpate mtoto through this lady?
Kwa mimi nilikuwa nimepanga tu kufanya naye, kukua naye.
Oh my God.
Kukua na yeye.
Sababu mimi nilikuwa nimepanga niweze kumpea mimba anilelee mtoto hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Na wewe ukakubali hiyo?
Okay, because he's a nice guy, I just, okay, at first nilikuwa skeptical about it. Nilikuwa namwambia twende hospitali, we do it the artificial way.
Okay.
But the way he was buying me into the idea, nikaona hakuna shida because it's not something that itakuwa regular ati tutakuwa tukilala na yeye kila wakati. We are not in the same house.
Oh. Okay.
So the only thing that is here, we just do it once, I get pregnant, ni wapatie mtoto.
Oh, so hivyo ndo ilikuwa venye mliongea.
Yeah, it's like a contract. In fact, we wrote a contract letter. Ile tu sijaleta but iko.
Okay.
Yeah.
So nyinyi mshafanya kila kitu, unakuja ku drop a bombshell to your wife here.
Nishaweza sija drop, nilikuwa nakuita ili unisaidie kumweleza, juu namweleza kwa upole. Ndio maana nampenda. Kama singekuwa na sasa, unajua ilikuwa pia surprise.
Ulinieleza before, so umekuja kunisurprise hapa.
Alafu
Surprise gani ya kushock hii? Hii ni surprise gani?
hapana, I shock, kama singekuwa nampenda singekuita hapa Angel, si ndio?
Okay.
Nikamwambia huko kwa bedroom tungekosana huko.
Okay.
Oh, so hapa nda understand, huko ndo singe understand. Asa hapa umeworsen zaidi, hata afadhali huko ninge understand.
Lakini mtoto ni baraka.
Mtoto ni baraka. Wewe msichana, do you know you are still very young?
Yes, I'm very young.
Ni atakuwa mtoto wako wa kwanza ama? Kwa hivyo utaendanga ukizalia wanaume unauza, unazalia wanaume will you get, nyamaza, I'm not talking to you.
Hapana, si hivyo ume
Will you get married at some point?
Of course I will.
Wewe utafeel aje iwapo utakuwa kama mimi, bwana wako akufanyie venye mimi nimefanyiwa hivi? How will you feel?
But you have not been able to conceive for the past 9 years. What's the problem?
Kwa hivyo wewe na Philip, nyinyi ni Mungu mnajua, si ndio? Na sasa nimewaambia tu saa zile pale, I wanted to surprise him. I am 1 month old pregnant.
Sasa hebu tusifike hapo kwanza because we are not sure of whatever is happening. Hiyo ni mambo yenu nyinyi wawili, si ndio?
Yes.
Sasa mzee, nikuulize, kwa sababu at the end of the day huwezi ukakuja hapa mtu ambaye umekuwa na yeye for that long, hiyo miaka 9, unakuja hapa mbele ya umati unamwaibisha hivi. When we started this conversation, your wife said you two mmekuwa sawa na umekubali kungoja. So kumbe wewe chini ya maji umekuwa na plans zingine
Lakini nilikuwa namweleza si hakuna plans.
za kuinvolve other women na kuget intimate with other women.
But now unaona, but can you see hata wewe hiyo maneno inafaa kweli hivyo, sababu kama ni wewe utafanya nini, Angel? Almost 40, almost fourth floor. Eh? I'm now at third floor.
Okay.
Soon atakuwa anaweza kupata mtoto.
So wewe unaona kama hapa hakuna hopes kabisa.
Mi naona hakuna hope kabisa because for the last 9 years.
You have even stopped trying.
Yeah. And this world we live only for 70 years. So can you imagine?
Sasa kabisa you have stopped trying na yet you are saying I love you.
But nakupenda
What sort of love is that? But unanipenda. You are just contradicting yourself.
sana.
Unanipenda and yet you are doing this to me.
But si hatupendani. Mimi na yeye hatupendani.
Sasa wewe ni biashara yako ni kuzalia watu watoto ukiuza.
Hapana, hajaisalia mtu.
You don't know women wanazalia, they surrogate, they do that work.
But that's not that. See you getting intimate.
But it's all the same.
Unajua maana ya hiyo? It's not the same.
It's all the same. Kwani mayai itapita wapi?
Si mayai yangu ndo ingekwa huko. Si yako munge get intimate.
But for as long as ni wa bwana yako, si ni wa bwana yako, kwani what's the problem?
Kama ulitaka.
Angels, you just help this lady to understand.
I don't know if niko nafanya nini hapa by the way.
Ngoja kwanza niulize.
It's been 9 years. Your husband is hangoji. Why
Kwanza mimi napewa
Hata wewe
should he
pressure.
una justify the things that you are
Kwanza,
wait?
doing, una justify.
in fact, Angel, let me tell you, as we are talking, my bigger brother aliniambia afadhali turudishe ile vitu tuliweza kupeana kwa ruracio.
You are justifying.
Hata inafaa.
Sababu amesema we are paying for nothing.
Ati nafaa hivyo msichana, hata hauna adabu.
What is the results?
Wewe ile kiboko utapata kwa Mungu utaamini wewe.
They don't see anything.
So you are ngoja.
Kiboko gani? Wewe unachapananga?
Wewe.
So your people.
Wewe ndo unachapananga?
Nakwambia God atakufanyisha kitu yenye utaiamini wewe.
Nani? Are you God?
Mungu.
I'm going to ask you the same question. Are you God?
I'm not God, but vitu umefanya wewe.
Vituko gani?
Hizo na uko tu sawa.
I am just gifting you a kid.
I don't want your kid. Who told you I want your kid?
Bwana yako ndio nataka, sio mimi.
Hakuni involve.
Sasa
Tungekaa chini to discuss as a couple.
sioni shida yenyu.
Si shida yetu, ni shida yako my friend.
Si shida yangu, atachukua mtoto alee.
Yeah.
I don't care about the child.
Hiyo contract mnasema mmesign, mimi niko involved kwa hiyo contract.
Na si bora nimesign contract na amesign. I am in for the money.
But now you are wife, you are my
Me, I don't care.
Okay.
wife, lovely.
Ngoja niulize swali. Unasema watu wenyu wamesema uchukue mahari mlileta mrudishe nyumbani.
Leo asubuhi nilipigiwa simu na wazazi. Akaniambia, mko naendelea aje? Naambia mzuri. Akaniambia naweza kuulize, miaka ndio imeenda. Mulilipa vitu. Mbona sasa hakuna maendeleo? Umeenda kuona daktari? Nikamwambia, akaniambia sasa kumaanisha huyu msichana basi ama alitumia dawa akiwa university.
Okay.
Na mimi sina ukweli, sijui.
So wanasema yeye ndiye ako na shida in short.
Wanasema hivyo.
Obviously.
Okay.
Lakini wewe si tulienda
Wewe ngoja, kwa nini wewe unasema obviously like you know her that well?
Cause you You can't tell me that somebody who is older than the guy anajua mingi obviously. Maybe hata maybe yeye mwenyewe alikuwa anatoa mimba venye ananiambia hapa. Maybe she was the one who is careless. I don't know.
Okay.
Aki, you are so arrogant.
Yeah.
I even pity you.
And you see even the parent.
You should pity yourself. Pity your marriage, not me.
Are you a narcissist?
I am making my money. I am in for the money.
So for you, hata ukizaa mtoto akufe, you don't care. Bora ulipwe the 100 Gs. Where will 100 Gs?
For the contract.
What will 100 Gs do for you?
By the way, the contract says that I should be paid. Either the child dies or ako alive. I don't care.
And we
Oh, so
Okay.
followed the procedure.
Yeah.
Okay.
We went to the lawyer, we agreed, and then we started the process. It is
Yes.
Okay.
only that I have not started because si ndio maana nimemwita leo ndio nimweleze bibi yangu.
wewe uliambia nani? Mbele ya watu.
Sasa acha niulize, ngoja. Wewe wazazi, you're only 25, si ni kweli?
Yeah.
I'm assuming your parents still ask your whereabouts, si ndio?
Okay, mzazi ni mmoja ndio wako.
Okay.
So mama
Mama ama baba? Okay. Anajua hii plani yako yenye uko nayo ya kupata mtoto na mwanaume wa mtu alafu wapatie mtoto?
actually ajui sahii, hata anajua niko job sahii, ajui niko pali kama pali tunaongea this kind of conversation.
Okay.
And I was planning nisiende home for the next 9 months until I deliver, so that asijue.
Okay. Okay.
But the money, next of kin nilisign mamangu, so if anything happens, mamangu ndio atapata hizo pesa.
So your mom doesn't know that's the kind of businesses you do.
For as long as she's okay, I can take care of her.
You can do anything. Do you know hiyo ni kama umalaya tu kwenda kwa Koinange kujiuza.
So you're calling me a malaya, si ndio?
Hapana.
You are.
You're calling me a malaya, si ndio?
Hapana, she's a respectful woman, eh?
Hapana.
Your man,
Kama if you are doing
She see?
mwanaume wako ndo alinipata kazini.
if you can do anything for money, you are even pointing at me, msichana, you don't know.
Mwanaume wako ndo alinipata kazini.
You are only 25. 5 years to come, 5 years to come utakuwa tu 30 years.
Yes, I'm 25 and I'm proud of it. So what?
So utaolewa lini?
I can bear children. I can bear children, not like you.
Oh, okay.
Excuse me.
Ay,
Why are you talking to her like that?
Because she's like ananiita malaya on like mbele ya watu, mbona niite malaya?
wow. Msichana. Msichana, nakwambia God will deal with you accordingly.
Are you God?
Umesikia?
Are you?
In fact, God has Angel, acha nikwambie.
God will deal with you accordingly. Na wewe hata usiniongeleshe.
In fact, Mungu amekuja.
In fact nikitoka hapa, Philip, let me tell you Philip,
Amekuja hapa through her.
Okay.
unaona nikitoka hapa mimi naenda zangu, siwahi kukuona anywhere near me, umesikia? Mali tumetoka wote. Hata kama unasema mimi ni mkubwa wako, progress yote tumemake kwa life, if singekuwa na kusupport ungekuwa mali huko ndio upate hizo the 100 Gs uende kununuana huko mamimba. Ungekuwa hapo. Mali tumetoka na wewe. Where did we start? You know, I don't want to embarrass you.
So mapenzi yenyu ni materialistic.
I don't want to embarrass you, but unajua mali tumetoka. You know the struggles we have been through until umefika mali umefika.
But Angel, what is the I want to ask, eh?
So even anamdharau.
I want to ask.
Imefika mahali hata wewe unamdharau.
So what is the what Angel, what is the use of what is family?
Namdharau aje?
Husband, wife and kids, right?
Lakini ni husband and wife, mtoto ni baraka, ni kama bonus, si ni kweli?
Eh. Lakini sasa tumejaribu miaka mingi ya IGP, tufanye nini?
Okay.
But tulienda na wewe hosi, what did the gyna say?
Eh.
Now let me ask you something, because clearly your issue ya wewe kukua older than him ni kama iko ni something. Has that ever been a problem even when you guys were in your 20s?
No, he even used to tell me, ndo nilikuwa mara ya kwanza naogopa, namwambia hii issue hii age difference inaweza leta shida, tutaihandle aje?
Yeah.
Akasema age is just but a number. But mimi back my mind nilikuwa najua hii siku moja itakuja leta shida, na leo imefika ndo hii.
Yeah.
Yeye alikuwa anasema is okay, ananipenda venye niko, I don't even look older, I'm just okay, tutakuwa tu sawa.
Yeah.
So imefika leo ndo hii, anasema age imeleta shida. Huyu
Imefika ndio hii anasema ati wewe unaingia menopause. Do you think that is a good thing your wife wants to hear right now?
But now no.
he's just insulting me.
It is not an insult, eh?
Nimewachia Mungu. Unajua nini? Sitaki kulea mtoto huyu msichana. Muoe, muishi. Umesikia Philip?
Hapana.
Muoe muishi and you will see what God is going to do into my life.
Sasa bibi yangu nakupenda.
Mtoto nitachukua nikule nikatakate ama.
Ya Rabbi.
Mtoto ni nyinyi mtalea.
Sasa hata huyu ndo anataka kuzalia mtu, hata huyu mtoto ajuaje kama ako na jinsi za wenda wazimu?
Mtoto mtalea. I'm not silei mtoto. Mimi hakuna mtoto
Lakini hata hivyo.
Huyu anaongea hivi ndo anakuzalia mtoto.
nalea. I'm not ready for a child right now.
Huyu ndo nasema ako na heshima, anasema akatekate mtoto.
Mimi silei mtoto. It is you, my dear.
Huyu. Sasa wewe kama unaongea hivi mtoto utazaa atakuwa na character zinakaaje?
Si ni shida yenyu.
Na kama hata labda unakaa uko
Mtoto
It's your own problem.
na wazimu.
atakaa character yetu. Sababu ni yangu na wewe.
Character yeye mwanamke anakuzalia anaongea hivi, mwanamke anakuzalia anaongea hivi mpaka anasema
Mtoto si wake.
Usiniite mwanamke,
Mtoto
atakatakata mtoto.
I'm Rose. Sawa? Usiniite mwanamke, I'm Rose.
Mwanamke, kwani we ni mwanaume? Si we ni mwanamke?
Sawa sawa. Usiniite hiyo jina.
We ni mwanaume?
I am Rose.
My goodness, look at you. I pity you. Mama, I pity you na nakuombea Mungu sana. Acha nikuambie.
Endelea kuniombea.
Hebu niulize mzee, because uliita mke wako hapa so that you can have a conversation, si ni kweli?
Wewe nakuachia Mungu, nakuachia Mungu.
Ndio.
Ndio mkubaliane, right?
Ndio.
Sasa yeye amekataa kukubaliana na wewe. Do you have a solution for that? Kwa sababu hakubaliani na hii strategy yako. Na kama hakubaliani na wewe, that means this strategy is over. Si ni kweli, ma'am?
It's over. I don't want to think about it. Sitaki.
Kama it's over, provide pesa niende nikatoe mimba. Siwezi lea mtoto si wangu.
Sikia, sikia.
Sikuwa nimejitayarisha.
Oh.
I was not ready for a child, but yeye ndio alicome in with the money. So anafaa kulipa hiyo 100,000 and aende anisaidie ikatolewe because I
So you can do anything for money.
Sasa hebu kwanza tutulie kwanza, hebu let's tulia kidogo because mzee, huyu msichana ni wewe umemleta kwa maisha yenyu, si ni kweli?
can't. Siwezi.
Ndio.
Na ukimleta kwa maisha yenyu, ukaleta mke wako muongee, right?
Ndio.
Sasa tumekuja hapa kwa table na mke wako hataki huyu msichana. Now it's up to you to decide, do you want to be with this lady and continue with what you want to do, ama unataka mke wako muende nyumbani mjue what you will move forward with kuhusiana na mambo na watoto.
Unajua sasa vile umesikia already,
Tusiende hapo. I want to talk about hapa wewe na mke wako.
mke wangu sasa ameanza kunichukia na nimemweleza ukweli juu nampenda.
Nakuchukia. Hata sitaki kukuona.
Sasa
Sikuwa na expect unaweza fanya kitu kama hiyo. Like I'm so surprised, Philip. Hata siamini kama ni wewe.
Okay. Now what we are going to do, kwa sababu ma'am, lazima tuta get to the bottom of everything, tujue kwa nini mume wako ameleta huyu msichana kwa maisha yako, kwa nini amemfurnishia nyumba, kwa nini ameanza kumlipia rent.
Siamini.
We are going to cut this here, Angels, na kuna nyasha, so probably tutaingia kwa nyumba hapa kwa hii shed so that we can continue with these conversations. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.